Lakini Kenya, kama unanisikia, eti kesho pia kuna mtoto wa mtu ambaye anaenda maandamano na huenda hatarudi, na mamake hajui, na huyo kijana pia hajui. Huenda anatoka amepanga leo, kesho anaenda, na kesho jioni hata kuwako, na wengine watakuwa wana watch jinsi ambavyo hayuko. It is sad, we can only pray. Leo hii ni mtu mzima, ako na familia yake na anantazama Ezekiel akisema, na kesho tunaenda barabarani na wenzetu hawatarudi. Na unajua ile kitu inaniumiza ni kwamba imeanza kutangazwa kwa media jinsi ambavyo ni siku muhimu, siku muhimu, kesho sote tuko nje. Na ninauliza kwa moyo kama raia tu, kama vile tunavyotangaza hivi maandamano, tungetangaza pia ukulima na mazao ambao Kenya iko nayo inayosababisha hii Kenya haiwezi kuimport mahindi tena. We have mahindi more than enough and surplus. Tutangaze pia sisi watu wa media vile Kenya iko na ngano ya kutosha. Tutangaze pia sisi watu wa media vile Kenya pesa yake ya kahawa imepanda kutoka shilingi 60 mpaka shilingi 100. Na tutangaze pia zile majumba ambao zimejengwa, pia tutangaze Kenya inaendelea. Tutangaze barabara zile ambao zimejengwa, tutangaze vile nchi yetu inaendelea. Ombi langu kwa unyenyekevu media, pia tupeane enough airtime